Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Yaani mie ndo nimetumia shilingi 10,000 za serikali kulisha wageni binafsi wa wale. Hiyo barua sijui kama imekabla au vipi, lakini mradi katika faili imetolewa, imepigwa photocopy huko, kuna mtu Ikulu kule kule, mwema wangu huyo akaniletea nyumbani, mpaka leo nayo kopi hiyo barua. Mwisho wa mali serikali, imeba nini mie? Sasa mimi kule sialisha mie kama kulipa kalipa mwenyewe mwenda Hamisi.
Naam.
Iko hajalipa mwenyewe, yuko pale pale, anajua mwenye mpango yake.
Naam.
Hamisi usiki. Lakini sasa rais akajikuta kwamba hii pressure itakuwa kubwa sana. Hakuna la kufanya. Na sasa polisi nataka kupelekwa mahakamani mie kwa wizi wa mali ya serikali. Yaani hizi ndio fitna za ndani ya serikali zinavyokwenda. Unaona? Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu atusaidie wallahi.
Naam.
Watu wengine waogope Mungu kabisa. Basi sasa anataka, lakini siwezi kushtakiwa mpaka rais aniondoshe katika makamu cheo changu.
Naam.
Kwa hivyo kabisa rais akubali atie saini niondoshwe ili polisi inishtaki mahakamani. Yeye isiwe anazuia haki kesi, asizuie nini, si wanasema mashtaka, asiwe kizuizi rais.
Naam.
Akakubali kwa namna hiyo. Unaona? Basi akatia saini. Sasa wakati anatia saini, unaona, kama yani mambo haya yamekwenda ndani ya wiki moja. Na huku mimi nikapata mgeni ofisini kwangu.
Naam.
Jambo la ajabu sana. Astaghfirullah, kabla hapo nikapata mgeni siku hiyo nimekaa pahala barazani. Kama unatoka Global Hospital unaenda Mkunazini, ni njia moja kwa moja ile, unapita katikati mpaka kupitia kwa Batashi.
Naam. Naam. Sahihi. Naam.
Hapa mwanzo pana photocopy na nini hapa service.
Naam.
Ukipita pale mbele kidogo pana baraza kama hii.
Mm.
Nilikuwa nimekaa pale barazani.
Naam.
Exactly pale pale. Rafiki yangu mmoja anatengeneza baskeli, kuna wanafundi wa baskeli anaitwa Isaka pale. Mimi nimekaa hivi. Najiuliza, mbona hawa jamaa wananifanyia chuki namna hivi? Mimi nimefanya nini? Mimi siri yao wanaambia siri yao sijatoa, sijazungumza kitu mie. Na nyamaza kimya, mimi nafanya kazi zangu tu.
Naam.
Sasa chuki za nini? Mbona nafika mpaka hivi? Kunifitinisha na wafanya kazi na nini na nini? Sasa nimekaa nafanya hivyo. Mara akatokea mtu ghafla, nikamwona akasimama hapa mbele yangu. Na ni kama vile nimefunga jicho hivi, ghafla kuna mtu kasimama mbele yangu. Naangalia kavaa viatu kwa baadhi, kavaa kanzu nyeupe, kavaa koti jeusi, katupa maharma kama hivi. Naona begani kavaa kilemba, Mwarabu ana sharafa za ndevu safi kabisa. Akanambia kuna kisomo fulani nakijua, lakini sikitaji.
Naam.
Soma kitu fulani baada ya salati al-asr. Huyo akapotea. Mtu yule sijawahi kumuona kabla siku ile, wala sijamuona kabla siku ile tena maisha.
Mm.
Moja kwa moja ile ni agizo la yule mtu, naona nikuja nikajua ni nani yule baadaye, naona kwa njia nyingine, kwa mtoto Habib Ahmad Masudi bin Talha Haddad. Hii ni kupitia channel nyingine ambayo Said Omar Abdallah ndo alioniunganisha katika familia ile, mwenye baraka maarufu katika nini. Kwa hivyo wale ndo aliniambia wewe umejiwa na Al-Khidri alayhi salam. Do, nikajua yule ndo Nabii Khidri, kama yuko hai, kwamba Mwenyezi Mungu anamtuma anapotaka kumtuma mwenyewe, kwamba ndo katuma kuja kuniambia hivyo, kwa sababu nimekataa kuacha misingi ya dini, kuwaonea watu kwa sababu ya wanatoka wapi au wanazaliwa wapi.
Mm.
Hapana, kwa sababu nimesimama katika nguzo ya dini ya Mwenyezi Mungu na Mungu anajua nimesimama. Kwa hivyo sasa nikaona sasa huu msaada wa Mwenyezi Mungu. Kile kisoma tunaambia na lakini sikitaji hapa,
Naam.
nikasoma ibada la asri. Baada ya kusoma siku ya pili nikaenda Buguruni Kikwajuni kumtazama bibi mmoja akiitwa Bi Zuhura. Alikuwa mtu mzima sana. Naenda bibi, shikamoo. Marhaba mjukuu wangu. Kama ungekuwa hujaja leo Ningesota katika mawe kwa juu nikaja nyumbani kwenu. Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia kwa sababu jana usiku nimekuota umesukuma forodhani baharini, mawimbi yanakuzidi, unapiga makelele, wenzako wako juu wanakusherehekea kwamba wewe ufe. Mimi naambia mbona mrushi kama mwenzenu mkamsaidia? Mara ikatoka ile kaita winchi zile cranes zinachukua mzigo kwenye meli zikapeleka juu au zikatoa juu kwenye meli.
Naam. Naam. Naam.
Anasema ikasuka winchi mpaka kwenye maji ukaishika ukatoka. Nikamwambia bibi una wasiwasi wa nini? Nusra Mwenyezi Mungu hiyo tayari.
Naam.
Ah, uogope wewe dada? Nikamwambia hapana, siogopi. Hiyo ni nusra Mwenyezi Mungu.
Naam.
Bishara ishakuja. Kama Mungu hatuacha mimi nika nani hata nusuru.
Naam.
Ah, haya kama uogope basi. Mimi naogopa, nataka kutoka nikufuate huko huko. Siku zile hamna mambo ya simu za mkononi wala nini.
Naam.
Siku ya kwanza ya pili, mara niko ofisini namwona balozi wa Marekani akitwa jina basi silisahau mpaka leo, Dr. Joseph Stepanek kaja ofisini.
Mm.
Nikashtuka, yani hakuna mkubwa yote hapa Zanzibar anotembelewa na balozi wa Marekani, angalau uwe waziri, lakini hasa akija kaja kwa rais, makamu wa rais, yani waziri kiongozi, lakini siku zote anafuatwa yeye kule Dar es Salaam, huwa haji.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Sasa kaja vipi? Kwa sababu namjua mimi, nishakwenda ofisini kwake mara nyingi.
Naam.
Akasema bwana, akaniambia hivi ifuatavyo. Marekani, akasema Washington.
Naam.
Mimi nitakwambia tafsiri yake, anakusudia serikali ya Marekani.
Naam.
Sasa Washington imedecide kuanza kutoa nafasi za digrii ya tatu kwa Watanzania.
Naam.
Hii nafasi hizi ni special za serikali ya Marekani, hizi hazitolewi hivi hivi tu, lakini wamesema tuwajaribu Tanzania, tutoe nafasi mbili. Kwa hivyo mletoa mie amri kwamba nafasi mbili tunaanza kutoa kwa Tanzania, tujaribu wataweza, kwa masharti haya haya haya, masharti ya serikali.
Naam.
Na wakajitahidi katika hizo mbili, moja iende bara, moja ije Zanzibar.
Naam.
Na hiyo moja anakuja Zanzibar upewe wewe. Ananiambia wamesema wenye State Department, hii nafasi moja upewe wewe.
Naam.
Akasema yule kijana anafanya degree ya pili Vanderbilt University. Vanderbilt University ndio chuo nilipelekwa mimi kwenda kusoma kama degree ya pili.
Naam.
Ni chuo ambacho Marekani kuna vyuo vikuu zaidi ya 1000. Hicho katika vyeo, katika mashindano ya vyuo vikuu kilitokea namba 2, wa pili.
Naam.
Basi ujue hicho chuo kina heshima kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo katika faculty yangu kwa hivyo sasa ndo State Department wanajua ile, anasema yule kijana anafanya Vanderbilt apewe. Kwa hivyo yule ndakatoka balozi Dar es Salaam kanifuata mie Unguja, akaja ofisini kwangu ananipa ofa hiyo.
Naam.
Sasa unataka utaki? Nikamwambia nataka bila shaka. Unaona, huku kutoka hapo fitness chanza.
Naam.
Nikamwambia nataka. Kana basi kisha jaza, kwa sababu mimi nilifanya degree ya pili kwao. Sasa kisha jaza katika faili, akafungua akaniambia tia saini hapa, tia saini pale patatu. Nikatia saini, akaniambia sasa nipe mkubwa wako. Wakati ule sasa tume mipango ishavunjwa na rais.
Mm.
Na mimi ndio nilikuwa nimependekeza hivyo, tume mipango ichanganywe na Wizara ya Fedha, iwe pamoja Wizara ya Fedha na Mipango. Ni kupoteza fedha serikali, extravagance. Na wizara nyingine nikapendekeza misitu, ilikuwa misitu na uvuvi. Sasa hapa pana misitu iunganishwe na kilimo na uvuvi sio na kilimo na utalii zilikuwa pamoja, ipelekwe Wizara ya Utamaduni.
Mm.
Unaona, mabadiliko ya serikali nilipendekeza kwa mzee Wakili, na nashukuru mzee Wakili yote aliyakubali, akatangaza. Lakini mimi nikamwomba mzee Wakili, mimi niko tayari kuwa naibu katibu mkuu, usipate tabu kwamba je, ukitangaza Wizara ya Fedha na Tume ya Mipango, nani atakuwa katibu mkuu? Mimi nitakuwa naibu katibu mkuu. Katika hiyo barua iko kwenye maandishi kabisa.
Naam.
Rais akamwambia yule alimtaka awe waziri mpya, akamwambia Dedes, yule shehe umemzidi yule, hataki katibu mkuu, basi tafuta naibu mwingine, nani atafaa awe naibu katibu mkuu. Kwa hivyo mimi sasa, huyo balozi wa Marekani anakuja, mimi nimeshakuwa naibu katibu mkuu.
Mm.
Nikampeleka kwa bosi wangu ndo katibu mkuu. Nikapeleka, bana, huyu ndo balozi wa Marekani. Ah, unaletea balozi wa Marekani bana? Mimi ndo nawajua wale, kimya kimya, wako without notice.
Kimya kimya. Eh.
Nikamwambia sijamwagiza mimi, kaja mwenyewe.
Mm.
Naona, msikilize mwenyewe. Akamwambia vile alivyoniambia. Ah, sasa vipi? Nimeshatia saini.
Akaamua teseni, ikabidi ateseni. Utamkataliaje? Basi Marekani anakuja ofisini kwako na ofa tena, ni ofa kwa sababu hii ni mnagewa serikali.
Mm. Naam. Naam.
Ikabidi ateseni. Katibu mkuu alikuwa akitwa ndugu yangu Kesi Hamis.
Naam.
Unaona? Ndio alikuwa naye akatia saini pale. Naye alikuwa anaita jina la utani Said bwana wake, mambo ya ushekhe hivi.
Mm.
Haya bwana, basi akatia saini. Kwa hivyo balozi wa Marekani akaondoka, kaniambia baada ya mwezi mmoja safari. Mimi nikaandika barua Ikulu na afisi ya waziri kiongozi kuomba ruhusa ya kwenda kusoma Marekani. Unaona? Siku zile zile, wiki ile ile, siku ya pili ya tatu, lakini mradi ndio ikatangazwa mimi naondosha madaraka yangu, nitapangiwa kazi nyingine. Kumbe sijui, kumbe huko sababu ya rais kakubalia polisi, sasa wanaweza kupeleka kesi mahakamani. Wakanishtaki kwa hilo jambo lao. Allahumma salli wa sallim alayhi, alikufa Mungu amrehemu.
Allahumma amin.
Sasa mimi nimeomba kibali cha Ikulu kurudi Marekani kwenda kufanya digrii ya tatu, kibali hakijatolewa.
Kwenda kusoma. Mm.
Safari yangu kwa baada ya mwezi mmoja, na afisi ya waziri kiongozi haijatoa kibali.
Mm.
Nimekaa mimi sasa, nimeshaondosha madaraka yangu, niko tu nje, nakubali nasubiri kupangiwa kazi nyingine.
Mm. Naam.
Sasa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona, wiki ya nne ile tarehe yangu mimi ya safari ya kwenda Marekani inafika tayari, unaona, Jumamosi ndio mie natakiwa niruke kwenda Marekani kuanza digrii ya tatu.
Naam.
Sasa nikasema nafanyaje? Sema hapana, mimi naondoka kwa sababu bosi wangu ni yule katibu mkuu na alishatia saini, mimi nachukua saini ile kama ndio idhini yangu mimi sasa, kwa sababu huyu ndio bosi wangu.
Naam. Naam. Naam.
Kama juu anataka kuzuia, watamwambia, atapitisha kwake.
Naam.
Basi mimi asubuhi nikapanga kupanda ndege ya kwanza asubuhi. Kulikuwa ndege ya Tanzania ilikuwa kila siku saa 12 inakuja Zanzibar.
Mm.
Halafu saa 1 inaondoka Zanzibar kurudi Dar es Salaam. Kiasi maofisa wa serikali kutoka huku au huku mara nyingi wanatumia ndege ile.
Mm.
Ya Tanzania ilikuwa na sifa mbaya ya cancel safari zao.
Naam.
Lakini ndege hiyo hawaikensel kabisa, hiyo hawaigusi. Kwa sababu hiyo ni wakubwa hiyo.
Naam.
Kwa hivyo mimi nikabuki ndege ile ile saa 1 kwenda Dar es Salaam. Saa 12 ndio reporting time. Siku zile ilikuwa 1 hour.
Naam. Naam.
Kabla sijaondoka ndani, simu gara gara gara. Nani? Mzale. Alikuwa katibu mkuu ofisi ya serikali kiongozi akiitwa Mohamed Mwinyi Mzale.
Naam.
Yuko hai, alikuwa balozi, sasa hivi kisharudi nyumbani, yuko hapa Zanzibar.
Mm. Naam. Naam.
Unaona, na yeye nadhani kwa mtazamaji anaweza akaiona hiyo.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo mashahidi wote ndio maana nakutaja mpaka majina wakubwa wale ambao walifanya mambo mazuri.
Mm. Naam. Naam.
Aliokosea sikutaji, si kazi yangu.
Sahih. Asante.
Unaona? Asi ananiambia Mzale, vipi salama? Bwana unaweza kuja ofisini kwangu? Nikamuuliza sasa hivi saa 12 kasoro? Akaniambia ndio, mimi nimetoka msikitini nimekuja ofisini makusudi kwa sababu yako wewe. Nataka uje kabla watu hawajaja ofisi kazini. Haya, asante bwana, nakuja. Mimi nikaingia kwenye gari, lakini ndo naelekea airport tena kabisa.
Naam.
Sijamwambia. Nikaenda nikamwambia dereva kwanza nipeleke ofisi ya waziri kiongozi. Tukaenda siku ile tunasema ofisi ya kiongozi. Siku hizi tunasema makamu wa pili.
Naam. Kama pili. Naam.
Unaona? Nikaingia pale kweli nikamkuta. Akaniambia bwana, nimetumwa na waziri kiongozi. Wakati ule Dr. Omar Ali Juma alikuwa ndo waziri kiongozi.
Naam.
Au ndo makamu wa pili wa rais. Baadaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kanituma nikwambie kwamba kwanza anakutaka radhi kwamba matatizo haya yaliyofanywa dhidi yako yako nje ya uwezo wake. Hii kliki kubwa sana, nguvu yake kubwa imemzidi, hawezi kugusa, hawezi kutia mkono, kwa hivyo yako nje ya uwezo wake, na hivyo anakuomba radhi kwanza.
Mm.
Lakini na mie vile vile ukiona, ndio maana hatujaleta ruhusa, barua ya ruhusa ya ofisi ya waziri kiongozi, kwa sababu ya na mie nimeshindwa, lakini sote tunataka ukasome.
Mm.
Kwa hivyo kama una njia, wewe unajuana na mabalozi wengi sana, una contacts nyingi. Kwa hivyo kama unajua na mabalozi ukafanya njia mwenyewe, fanya njia, sisi tutaridhika sana, na tunakuomba fanye hivyo ili tupate watu waliosoma zaidi hapa Zanzibar.
Kwa hivyo hatuna la kufanya hivi, kwa hivyo tusamehe sana ndugu yangu. Bahati mbaya iliyotokea tena sijui mwenyewe utatatua vipi. Lakini waziri kiongozi anakupa salamu hizo. Kaambia asante sana. Kama sikumwambia kanaelekea airport. Sasa sikumwambia kama hapa ndio naelekea airport.
Naam. Naam.
Basi mimi nikaenda airport kama na ndege.
Mm.
Kashuka Dar es Salaam, baada kushuka kumbe ndani ya ndege ile ile first class yuko mtu mmoja alikuwa waziri.
Naam.
Waziri wa serikali. Tumeshuka pale, Mungu tu alinitoa hoga kabisa. Kwa sababu astaghfirullah, kitu kimoja nasahau.
Naam.
Yule katibu mkuu wa ofisi ya waziri kiongozi aliniambia pale pale.
Naam.
Akaniambia bwana, baada katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango kutia saini, siku ya pili imepelekwa barua balozi wa Marekani kwamba serikali ina block na hairuhusu huyu mtu aende.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ujue sasa katibu mkuu Mzale akaniambia, kwa hivyo ujue kama ile ruhusa imeshazuiliwa. Kama ndo akaniambia kama una njia zako mwenyewe unajua na mabalozi sasa ala na sala sisi afisi ya kiongozi tuko pamoja na wewe.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo kachana pia vile, lakini sikupata woga. Mungu tu aliondoshea woga katika kifua changu.
Naam.
Ikawa mimi nikaingia kwenye ndege, tunashuka first class kuna mwana waziri. Ala, mheshimiwa waziri, asalamu alaykum, wa alaykum salam, salama, tunazungumza, tunashuka pale uwanjani Dar es Salaam kuna KLM, Royal Dutch Airlines. Ilikuwa inakuja mara mbili kila wiki, Jumatano na Jumamosi. Siku ile ilikuwa Jumatano. Kama nikamwambia bwana, KLM inaondoka Jumamosi saa 3 asubuhi, mimi nitakuwa naye, ndio naondoka kwenda zangu Marekani kusoma. Ah, wewe bwana, mambo yako magumu sana bwana. Pole sana. Yule waziri ananiambia, sikutaji ni waziri gani?
Mm. Naam.
Si vizuri. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo haya bwana, basi tunaondoka. Kumbe kuondoka pale akaenda akapiga simu Zanzibar, huyu bwana keshafika Dar es Salaam, anaondoka Jumamosi ndege ya saa 3 ya KLM. Nimemuona mimi kabisa kuja naye katika ndege. Oh, sasa mimi sijui, lakini hii nakwambia, lakini mimi wakati ule sijui nini kimefanyika.
Naam. Mm. Naam.
Mimi nimekwenda zangu balozi wa Marekani. Sasa najiuliza nimeenda balozi wa Marekani kufanya nini? Sishabu scholarship imezuiliwa.
Naam.
Lakini nikaenda yes, karibu nini nini nini. Chukua hapa nini, peleka, nenda chukua barua hii, nenda Chancery ukagonge visa.
Naam.
Kesho Alhamis uje hapa, tutakupa faili yako na cheki na pesa zako za mkononi za njiani, unaona, na tiketi yako utachukua kesho. Alafu Ijumaa balozi kasema anataka kukuaga rasmi. Atafanya hapa chai hapa saa 4 asubuhi, uje hapa saa 4, kutakuwa na chai hapa na korosho na nini na nini.
Naam.
Balozi anataka kutoa speech kidogo, wafanya kazi wote wa balozi wa Marekani watakuwepo hapa ili unaagwa wewe na balozi.
Mm. Mm.
Unaona? Halafu Jumamosi ndio safari. Najiuliza hawa sio wameletewa barua mimi kunizuia? Mbona sioni dalili?
Eh, eh.
Basi mimi nikaenda kugonga visa. Siku ya pili nikaenda kachukua tiketi yangu na kila kitu.
Mm.
Siku ya Ijumaa nikaenda kwa ile balozi akakuwepo pale, tukafanyia chai, tukala korosho na nini na biskuti na ikara, kwa sababu ni wakati wa kazi, hawezi kutoa pombe bia wala nini.
Mm. Naam.
Na kwa hivyo nikafanyiwa kile kikaramu kidogo kile, na najiuliza mbona hakuna yote kunitajia. Yule katibu mkuu wa ofisi ya kiongozi kaniambia barua ishakwenda, mbona kimya?
Mm. Mm.
Sasa kimya. Basi Jumamosi nikaenda airport. Alionipeleka airport ni shemeji yangu, mume wa mdogo wangu kutoka Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Kani drive airport. Kule airport zamani ilikuwa na waving lounge.
Mm.
Kule juu kuna sehemu unakaa mnapungiana mkono na watu wanapanda ndege.
Naam. Naam.
Siku hizi hamna kitu kama kile.
Amna. Mm.
Mimi nikapanda ndege KLM, inatoka ndege kabla nimekaa kiti cha dirishani katika KLM, naona ndege ya Tanzania hiyo inatoka Zanzibar.
Mm.
Nikasema ya Tanzania mbona inakuja saa hizi saa 3? Ilikuwa saa 1 ingia hapa Dar es Salaam.
Naam.
Sio kazi yangu. Huyo tukaruka. Nafika tu Marekani. Kwenda KLM Uholanzi, tukabadilisha ndege nikaenda Marekani.
Naam.
Nafika Washington, kitu cha mwanzo nimepigia simu shemeji yangu, bana nimeshafika salama. Akaruka, alhamdulillah, Yani kwa sauti kubwa sana.
Naam.
Nikajua kama mtu kuna ndani angeshangaa.
Mm.
Halafu ile simu, unajua simu za ofisini zina uzi ule.
Naam.
Ile simu inaanguka chini nasikia. Mimi nashangaa. Nini mbona hivyo?
Mm. Mm.
Namuuliza, mimi niko Marekani.
Naam.
Bana wewe umetoka katika mdomo wa mamba. Kamuuliza kwani vipi? Akaniambia we bahati mimi nimekaa pale pale juu waving lounge na kusubiri mpaka ndege yenu iruke. Ya Tanzania imekuja, ile imetoka Zanzibar, ilikuwa ije saa 1, imekuja imechelewa kuja.
Mm.
Sasa abiria wote kwenye ndege wameteremshwa, wamepanda nini FFU in full combat. Wanakuja Dar es Salaam airport kukamata weye. Sasa in full combat FFU wanakuja kukamata weye.
Naam.
Ndege inawashwa imekataa kuwaka.
Uf, Allah.
Nakumbuka kile kisomo ndio bwana hivi nisome.
Naam, naam, naam. Mm.
Ndege imezima sasa. Haikuwaka. Saa 1 mpaka 2 mpaka 3 kasoro kidogo 5 ndege inawaka huko. Yaani imefika pale wale askari FAU hakungoja kuwekewa ngazi ya kushuka. Ile mlango ulipofunguliwa tumechupa pale. Yuko hapa KLM, yuko hapa Dedes. Wakaambia Dedes yumo mle katika KLM. Hiyo inaruka. Rudisha, rudisha ndege kwa amri ya serikali, rudisha. Wakaambia ile haiwezi kurudishwa kwa amri ya serikali. Hata balozi wa Uholanzi hawezi kurudisha ndege ile.
Mm.
Lazima amri itoke Holland kwenyewe. Kwa hivyo lazima balozi aambiwe, alafu apeleke habari Uholanzi.
Mm.
Uholanzi kule ndo ije agizo ndege ile ndo inaweza ikarudishwa.
Naam.
Shemeji yangu kakaa pale juu anaangalia ile sinema pale. Aliponiambia pale na nguvu zimenisha, nimekaa chini pale. Sasa Mtume hapa manake mimi na Tanzania bye bye.
Mm.
Katika mazingira hayo nimefuatwa na KLM kikosi kizima, wana wangenipata pale, si wangeniua. Sasa jamani, tunawezaje kuwa na chuki za kiasi kama hichi?
Mm.
Halafu ukaiingiza serikali katika vitu vya kipuuzi kabisa. Wewe uogope Mungu. Si unanifahamu?
Nakufahamu sana mahali.
Ika sasa hasa najiuliza Mtume,
Patasomeka.
nasemaje? Nakaaje? Katika hali hii kaenda chuoni kwanza, sasa niko peke yangu, nitawezaje kuleta mke wangu?
Mm.
Nikasema basi na kitabu changu mimi Jamia Salawat ala Sayyidi Sadat, na kina sala za Mtume tupo sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mm.
Nikakipiga siku mbili nzima natawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka mke wangu. Nitakaje Marekani mimi sina mke, nataka muhuni. Naona nimemaliza, ikaja agizo, nikampiga simu Foreign Affairs. Nikapiga simu hapa Zanzibar, idara Foreign Affairs Department iko hapa mpaka leo ipo, kwa mkurugenzi.
Naam.
Bwana, salamu alaykum, alaykum salam. Nani? Dedes, uko wapi? Kama niko Marekani. Mimi ndo kwanza naingia na ripoti kazi. Mimi natoka nje, nilikuwa miezi 6 nilikuwa nje huko. Ndo kwanza leo asubuhi sasa hivi naingia na ripoti. Na basi baadaye nilikuwa naomba msaada wako. Nini tena? Kama nataka mke wangu kidogo ajiatie macho nuru huku. Unaona? Nataka mpate visa. Sasa bwana nataka mwambie aje. Nikampigia simu shemeji yangu, pesi mpeleke mke wangu. Kabla yule bwana hajajua kinachoendelea, akajua rasmi yale vile ninavyotafutwa wanted.
Naam. Mm.
Maana hiyo wanted.
Naam. Naam.
Ninavyotafutwa, akaenda pale akampelekea mke wangu, akachukua barua. Na bahati mke wangu pasipoti yake akaandika Mariam Muhammad Nassor.
Mhm.
Hajaandika Mariam Muhammad Dedes.
Naam.
Akaandika barua foreign, akaenda ubalozi wa Marekani, akagongoa visa. Subhanallah.
Naam.
Sasa akaja kwa ufupi, nikampokea, na alikuwa na kitoto kichanga ndo kwanza kazaa.
Naam. Naam.
Kinaitwa Sheima mtoto wangu.
Naam.
Ndo alikuwa ndo kwanza kazaa mke wangu, basi uko katika 40 kabisa. Kaja kwa sasa nilipopokea mke wangu nikasema basi sasa na Tanzania potelea mbali. Nisirudi kabisa. Hamna tatizo sasa. Madha na mke wangu naye hamna tabu. Na mke na mtoto wangu na wengine tazaa huku tena.
Au tutawapelekea tiketi na waleta huku tahama.
Mm.
Kama nchi tunaendesha kichuki chuki hivi, hapana, Mungu hawezi kuwa radhi na sisi.
Mm. Mm.
Lazima nifahamu, hawezi kuwa radhi na sisi, lazima tusafishe nyoyo zetu.
Naam. Na huenda haya ambayo wewe amekukuta Sheikh Dedes, huenda ni wataalamu wengi ambao haya amewakuta na ikawa sababu ya kupoteza wataalamu Zanzibar.
Ndio watu wakahama saa ingine. Unaona? Sasa mimi niko kule, baada ya mwaka mmoja yule balozi wa Marekani aliyekuja ofisini kwangu akanipa ofa ya ile scholarship, akaja kule kule chuoni.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nilikuwa niko Colorado,
Naam. Naam.
akapanda ndege kutoka Washington mpaka Colorado, kama kupanda kutoka Dar es Salaam kushuka Kigali Rwanda, ndio Colorado ilipo.
Naam. Naam.
Akaja kwa ndege akaenda chuoni. Siku zile bahati mbaya nilikuwa naumwa na shingo hii, akaambia leo hajaenda darasani, jamaa Dedes anaumwa kidogo, shingo inamsumbua.
Mm.
Nilikuwa nimekaa library nini AC inanipiga moja kwa moja hapa, nilikuwa naona raha pale, kumbe inaniumiza.
Mm.
Kwa hivyo sasa nikapata matatizo. Akaletwa nyumbani. Alipoletwa akakuta na mke wangu na mwanangu. Akaniuliza, wewe vipi umeweza kuleta mke wako? Sababu scholarship yangu hainiruhusu.
Naam.
Unaona?
Naam.
Scholarship hainiruhusu.
Naam.
Vipi unaweza? Sasa siwezi kumwambia bwana salatu ala nabii.
Naam.
Nimetawasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Topu kabisa.
Naam.
Kwa hapa imetumia rungu la juu kabisa.
Naam.
Siwezi kumwambia, hata nielewa.
Naam. Ataelewa.
Unaona?
Mm.
Basi nikamwambia hilo liwache kwanza. La mke wangu na watoto wangu liache kwanza. Kwanza pata soda kidogo.
Mm.
Vipi mbona mmekuja huku? Namuuliza sasa. Akaniambia bwana tuna matatizo. Nikamwambia tatizo gani? Akaniambia sisi tuliletwa barua kama uruhusiwe na serikali kusafiri. Nikakumbuka yule katibu mkuu afisa ya kiongozi. Kumbe aliniambia kweli.
Naam.
Barua kumbe kweli imekwenda. Kwa mimi siruhusiwi.
Mm. Mm.
Lakini barua imeandikwa, imetumika jina. Unaona? Stevenson McElvain. Nakumbuka mpaka majina haya.
Naam.
Stevenson McElvain. Naona training officer, United States Embassy. Unaona?
Naam.
Ili kapelekwa jina yule hasa anasafirisha. Unaona? Ili hatua ichukuliwe haraka.
Naam.
Barua ya kiofisi ya kiserikali ikiandikwa jina, maana haiwezi kufunguliwa masjala.
Naam. Mm.
Moja kwa moja. Unaweza ukaandika barua na uandikia Abdalla Ali Suleiman, naona katibu mkuu Wizara ya Fedha. Barua ikifika masjala, masjala hawaifungui, wanampelekea mwenyewe. Afungue mwenyewe barua kwa sababu imeandikwa jina. Lakini ikiandikwa katibu mkuu Wizara ya Fedha bila jina, basi masjala wanafungua na kwenye faili wanampelekea ndani ya faili.
Naam. Naam.
Hizi ndio taratibu za kiserikali. Si kama badilika leo sijui, Allahu aalam.
Naam. Naam.
Naona kwa hivyo barua kwa sababu imeandikwa jina pale ubalozi wa Marekani, hivi ndio international.
Naam. Mm.
Ubalozi wa Marekani haijafunguliwa, akapelekwa mwenyewe muhusika.
Mm.
Yeye kapokea kaiweka, halafu akahajisikii vizuri. Ananiambia balozi.
Naam.
Akahajisikii vizuri. Akaona aende hospitali kwanza, alafu atakuja kumaliza kazi nyingine. Na ile barua iko pale.
Mm.
Akaenda hospitali akapewa OD siku mbili. Akazidi kumwa akapewa wiki nzima apumzike. Akazidi kumwa akapewa wiki nzima. Akazidi kumwa akapewa wiki, yani wiki nne anapewa OD tu kila siku.
Mm.
Wenyewe wenzetu wanaita exempted duty.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ikasema yuko nyumbani muda wote, mwezi mzima, barua iko juu ya meza haijafunguliwa ya kunizuia mimi kusafiri. Nakumbuka ile dua nilikuwa na Al-Khidr kusoma.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Unaona? Ikafanya kazi, imemlaza huyu na ndege imezuia pale haijaruka.
Naam.
Mwenyezi Mungu hawezi kuna nini.
Naam.
Mimi nani? Mswahili mbovu tu mimi.
Naam.
Kwa juu ni pale. Hata kijumba angalau kizuri nzuri kama hii sina.
Naam.
Mimi pesa zangu za wakati mkuu nikipeleka mahala mbali mbali tu basi.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo sina kitu cha kujivunia.
Naam.
Naishi jirani pale, sio hapana nyumbani kwangu.
Naam. Sahihi.
Sasa lakini wakakaa State Department, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Wakakaa kikao wanidiscuss mie kunipa scholarship. Ni nani? Huyo ni Mungu.
Naam.
Huyo ni Mwenyezi Mungu. Watu wasicheze na Mwenyezi Mungu, akafikiri nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu hakuna mkubwa katika hii dunia.
Naam.
Wala hakuna pahala ambapo nguvu zake hazifiki. Akiridhika unafanya kitu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa basi uko na yeye atakuwa na wewe moja kwa moja.
Naam.
Na dunia nzima hii ataifanya ifanya kazi itakutumikia wewe na yale hata kwa si lolote si chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo balozi ananiambia bwana, kwa hivyo imeshindikana, tumeomba serikali, unaona kwamba wamesema lazima tukurudishe. Tumewambia sababu gani, imekuwaje, kwa nini ukasafiri? Wamempeleka barua serikali kuuliza kwa nini akasafiri huyu mtu, na sisi tumeleta barua sasa, hapana, ilikuwa hivi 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 hivi, hapana, nataka arudishwe.
Mm.
Akanambia sasa, kwa kosa lililotokea, tungepeleka barua Washington kusema huyu anataka arudishwe, sisi tungeulizwa sababu nini?
Mm.
Tukisema tumeletewa barua usisafiri, na sisi tumekusafirisha, ubalozi mzima ungefukuzwa kazi kwa sababu yako. Kwa hivyo tukabaki tunaiomba ruhusa, tunaiomba radhi serikali iridhie hivyo hivyo, isamehe. Wakakataa.
Oh.
Tukaiomba basi, sasa itabidi msubiri baada ya mwaka mmoja. Taratibu za Marekani ni kwamba kila mwaka serikali husika ya mtu anakotoka inatia saini tena.
Mm.
Kwa hivyo baada ya mwaka mmoja tutakuleteni barua, tutakuleteni mtie saini, mtasema hapana, arudishwe. Hapo sasa ndio tutaweza tukamrudisha. Balozi akaniambia sasa mwaka umemalizika, kwa hivyo sasa hii tiketi yako itabidi urudi nyumbani.
Mm.
Samahani sana, ukatiza masomo urudi nyumbani. Nikamwambia sasa, Kiingereza kinasema between you and me, Mheshimiwa Balozi, samahani, lakini baina yetu wawili nakuomba uniongeze angalau miezi 6 nimalize course work hapo. Akanitizama akasema, potelea mbali, nitakuongeza miezi 6 utafute scholarship nyingine, lakini hii ya serikali hutaweza kuitumia sasa.
Mm.
Akaniongeza miezi 6, nikapata vyuo kwa kumaliza research ya PhD yangu, lakini anasema inabidi utumie visa zetu sasa, lazima uondoke Marekani halafu uingie kwa visa zetu, visa yako wewe hiyo special. Kwa hivyo yule balozi akanipa miezi 6 zaidi, lakini natoka Marekani nakwenda wapi?
Mm. Naam.
Inabidi nirudi nije Tanzania, halafu nirudi tena kule Tanzania. Nitakujaje? Na mimi nimetafuta mafyafiu ndege nzima, unaona.
Naam.
Nitasacrifice. Nikaondoka Colorado nikaja Washington kujoin Zanzibar nini American University in Washington, unaona, American University in Washington.
Mm.
Lakini pale sasa ikawa mtihani wangu ni ule ule wa visa, siwezi kuendelea kutumia visa ile.
Mm.
Kwa hivyo nikapiga simu State Department. Yule Stevenson McIlvaine alikuwa akishamaliza muda wake Tanzania,
Naam.
karudishwa Washington. Ndio utaratibu wao, kishamaliza miaka yako mitatu nafikiri kama hivi, narudi, alafu ndio unapangiwa posting nyingine nchi nyingine, au kama utapelekwa nchi ile, lakini ukai miaka mingi katika posting moja, nchi moja, station moja.
Naam.
Nikabahatisha tukupiga simu nikiassume kwamba atakuwa kisharudi. Ndio mtu ninamjua sasa katika ubalozi wa State Department.
Naam.
Napiga simu na may I speak with Stevenson McIlvaine please? Wakaniambia one moment, wakaniunganisha. Kazungumza naye, ye bwana, Afrika mna taabu nyie bwana. Akatukana hapo kiasi ya robo saa kwanza zaidi. Ni mnapata fursa kama hii bwana, hii serikali zenu ndio maana muendelee. Hii akasema kile cha kusema.
Mm.
Ha, sasa vipi? Umeamua vipi? Uko wapi? Usharudi? Unarudi kwenu? Nikamwambia hapana, siwezi kurudi katika mazingira hayo. Unajua. Kwa hivyo nataka nibaki hapa na nifanye kazi hapa. Kwa hivyo nataka msaada wako. Akaniambia unahitaji msaada wangu? Sihitaji msaada wako. Sihitaji msaada wako vipi? Namuuliza mimi sasa.
Naam.
Mimi mgeni bwana, mimi si kwetu hapa. Nataka nifanye kazi official. Akaniambia bwana, utafanya kazi official, uhitaji msaada wangu. Wewe nenda to Immigration and Naturalization, Baltimore, Maryland.
Mm.
Unaona? Waambie tu kama wewe unataka kufanya kazi, peleka vyeti vyako tu. Alafu utaona itakuwaje. Huko Marekani sio Afrika bwana.
Mm.
Kama hebu ngoja nikaone hiyo Marekani sio Afrika. Lakini sitegemea sana ile kauli yake.
Mm.
Nikampiga sana, nikapiga rakaa mbili zangu. Mwenyezi Mungu kimia basi sasa nikasema sasa niko vizuri.
Basi nishamwambia Mwenyezi Mungu, unaona Asi kweli nikapiga, nikaenda Baltimore, nikapiga gari moto kutoka Washington DC, nikaenda Maryland, Baltimore, ndio immigration iko.
Naam. Naam.
Ingia pale, nani wewe? Mimi fulani. Unatoka wapi? Natoka Tanzania. Unasemaje? Nataka kubaki Marekani kufanya kazi officially. Hebu lete karatasi yako. Niko hapa vitu vangu pale, baki kaa pale jua kochi, subiri. Kaingia ndani kule. Dakika 10, 20, about 20 minutes, kiasi kama dakika 20 hivi baada pale. Akatokea mtu ndani. Mohamed Dedes, nikamwambia mimi hapa. Sema nenda chumba nambari 10. Si sawa mpaka leo.
Naam.
Nikaenda chumba nambari 10. Kuingia kaona kwenye kompyuta yao, kaona pale ni zangu. Nikajua washawasiliana na vyuo niliosoma. Naona asema huyo mtu ndiye na yuko hivi na kaka hivi.
Naam. Mm.
Naona kwa hivyo ni authentic. Wanataka kuhakikisha kwamba wewe mtu rasmi ndiye kweli, sio mtu mjanja mjanja tu.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Sasa akaniambia kaa hapo. Kaa hapo, nikapiga picha hapo. Nikatoka pale na kitambulisho rasmi sasa cha kuishi Marekani na kufanya mambo yangu yote. Nikafika karudi Washington, wale wa Tanzania wenzangu na jamani, mimi sasa niko rasmi. Wewe sisi tumekaa hapa zaidi ya miaka 10 hatujapata hicho. Tunatafuta kama wenyewe Waswahili mmesoma Poland, si wapi wapi. Hivi mmesoma hapa.
Naam.
Ndio hao wanaheshimu hii tena mmesoma chuo rasmi kinaheshimika kwa kweli hapa.
Naam.
Kwa sababu wakiona tu degree zangu hapana matatizo.
Mm.
Ajua huyu kasoma kweli. Unaona?
Mm.
Kwa hivyo nikapata kazi pale benki.
Mm.
Baada ya wiki moja tu nikapata kazi benki, Perpetual American Bank. Sasa nishafanya kazi na tayari niko kazini baada ya miezi kadhaa hivi sasa, kama miezi mingapi, mara akaja Ali Karume. Huyu Mheshimiwa Ali Karume alikuwa waziri karibuni.
Naam.
Wakati ule alikuwa yeye anafanya kazi ubalozi wa Tanzania Washington.
Naam.
Alikuja likizo nyumbani, akaenda kumwona rais na waziri kiongozi.
Naam.
Bahati alipokuja yeye, rais kishabadilika. Sasa hivi rais ni Dr. Salmin Amour.
Naam.
Dr. Salmin anajua vizuri kazi yangu. Alikuwa waziri wa biashara mimi wakati naondoka.
Naam.
Na waziri kiongozi ndio yule Dr. Omar Ali Juma ambaye anajua vizuri na ndio aliniambia ondoka.
Naam.
Sasa kwa hivyo akaitwa nani hii Ali Karume, akaja Washington, akaja akanitafuta, akaniambia bwana we samahani.
Naam.
Akaja akaniambia bwana we, mimi nimetoka Tanzania, nimeitwa waziri kiongozi, halafu nimeitwa na rais, wanasema bwana urudi. Rais anasema anataka anakuhitaji ukamsaidie, ana kazi maalum anataka akupe. Kwa hivyo anakwambia samahani, na wale wote waliokufanyia unyama wote wameshatolewa, hawapo kazini. Sasa nikatizama, bahati kaja nyumbani,
Mm.
mke wangu yupo. Mke wangu vipi? Namsikia mheshimiwa wakati ule alikuwa ubalozini, Ali Karume.
Mm.
Akaniambia bwana wewe sikiliza bwana, huko mara umeme umezimwa, mara maji hayatoki, mara hivi, mara hivi. Hapa bwana alhamdulillah, miaka 80 umeme haujazimwa hapa.
Mm. Naam.
Maji saa zote huku moto, huku baridi, kila kitu.
Mm.
Una kila kitu. Gari mpya hiyo umechukua hiyo hapo. Kazi nzuri ushapata.
Naam.
Unapeleka pesa nyumbani. Unataka kutoka fanya nini? Nikamwambia, sasa nishagomewa na mke wangu. Ikawa kimya.
Mm.
Sasa huku kuna watu nafikiri, na sio watu, Dr. Omar alikuwa anajua. Alipojua sitaki kurudi, akamnong'oneza rais kama huyu unajua namna ya kumpata huyu? Mimi naijua. Akaitwa shekhe wangu ambaye ndio mkwe wangu. Huyu ndio kiboko chake. Na kweli ndio kiboko changu.
Naam. Naam.
Akaitwa shekhe, mara siku hiyo shekhe anapiga simu. Akaniambia niko na mke wangu. Bwana nimeitwa na rais. Anakutaka, kazi zake anataka uje umsaidie. Kwa hivyo hakuna la kufanya. Huyu ni kiongozi wa nchi na sisi zote tunafaa inabidi tumtii rais wa nchi. Kwa hivyo inabidi urudi. Na mke wangu namsikia shekhe ambaye ndio baba yake mzazi, sio tu shekhe wake kama alivyo shekhe wangu, lakini pia ni baba yake mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa na vitu vingi, mafurniture mpya, kila kitu.
Naam.
Kabi tena Gari nikabandika, wanaita yard sale, nabandika for sale, vitu vangu nikaweka tangazo nje yard sale, kila kitu ndani nauza at a giveaway prices.
Naam. Mm.
Leo unanunua kitu kama hicho kama shilingi 10,000 ni si mchezo.
Naam.
Lakini sasa nafanyaje mimi?
Mm.
Ishakuwa amri ya shekhe sasa.
Naam.
Kwa hivyo sasa hao tukarudi, naye akaja airport mwenyewe kunipokea kuhakikisha kama nimerudi. Akanipeleka kwa waziri kiongozi, huyu hapa mtoto wangu.
Mm.
Kwa hivyo sasa kwa namna hiyo nikarudi.
Naam.
Sasa waziri kiongozi akaniambia sasa nenda karipoti kwa rais. Nikienda kwa rais Dr. Salmini, akaniambia asante sana, nashukuru kwa umekuja. Sasa nitafanya mabadiliko ya serikali. Sasa kwanza nimwambia katibu mkuu akuweke pahala fulani, akuweke pahala wasaidie saidie wizara yote ile. Naona, lakini Dr. Omar akapendekeza uende wizara ya habari na television, kule kuna miradi mikubwa ya television, serikali haina pesa na wewe ni expert wa kuandika miradi na kuomba misaada. Kwa hivyo wasaidie kwanza katika muda mwezi mmoja au hivi, halafu nitakuweka, nitafanya mabadiliko ya serikali, nitakuweka ninapotaka.
Mm.
So akaniambia miezi mitatu ndo kapanga kufanya mabadiliko.
Naam.
Kwa hivyo nikapelekwa mimi wizarani. Katika muda ule kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Joseph Asama, ni Radio Zanzibar, mtangazaji maarufu wa zamani sana.
Naam. Naam. Naam.
Halafu alikuwa kesha kapelekwa wizarani. Siku hiyo akaja akaniambia, Dede, unajua wewe? Nikamwambia nini tena? Akaniambia bwana wewe hapa pana balaa kubwa sana. Nini? Wewe kila mtu hapa serikalini anajua kama wewe umeitwa na serikali na rais umerudishwa kutoka Marekani. Kuna mtu mkubwa atapoteza madaraka yake upewe wewe.
Mm.
Kwa hivyo sasa mawaziri wote wako mashamba kwa waganga sasa hivi kwa sababu yako wewe sasa.
Allahu Akbar.
Ayu ananiambia ala sio Muislamu.
Naam.
Hakuna asiyemjua Joseph Asama.
Naam. Mm.
Mimi nikajipuuzilia mbali. Ada wiki kama hivi iliyofuata shekhe alikuwa hapa akasafiri akaenda Dar es Salaam. Siku ya pili tu kaondoka kama Jumanne, Jumatano asubuhi kaja Zanzibar. Kaja kwa ndege. Katuma mtu aje anite. Akaja, nikaenda, akaniambia sikiliza, mimi ndo nilokurudisha. Nenda andika barua ya notice ya saa 24 uache kazi unifuate Dar es Salaam.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.